Linalodumu ni mabadiliko pekee. Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia inawaonya wahudumu wa afya walio kwenye mgomo tangu Jumanne iliyopita kuwa serikali hiyo itawapa adhabu kali iwapo watakosa kuripoti kazini wiki hii. Wafanyakazi wa afya ambao wanajumuisha madaktari, wauguzi, maafisa tabibu na wengineo waligoma wakitaka kupandishwa vyeo, kulipwa mishahara wanayodai na kuboreshewa mazingira yao ya kazi. Mgomo huo uliathiri shughuli za utoaji wa huduma za afya kaunti nzima. Naibu Gavana Arthur Odera akizungumza na wanahabari Jumapili akisisitiza dhamira ya serikali ya kaunti katika kushughulikia masuala yao na kueleza kwamba mchakato wa kutatua malalamiko yao tayari umeanza.
Naagiza ya kwamba wote ambao wameenda study leave bila idhini warudi kazini mara moja kabla ya mwisho wa mwezi huu, ama walete maombi yao wapewe idhini kikamilifu. Bila hayo tutachukua hatua ya kinidhamu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kaunti hii sekta ya afya inaendeshwa kulingana na sheria. Sasa tunashughulikia kuhakikisha kwamba tutajua wale wamelipwa na wale hawajalipwa, na tuelekee kuwalipa wale ambao. Na mwisho tukakubaliana kwamba haina maana kuitisha mgomo, kwa sababu shida ambazo zingesababisha mgomo zote zinaelekea kutatuliwa. Lakini licha ya hayo, siku ya Jumanne wakaanza mgomo. Watu wa Busia ambao wako na matatizo ya magonjwa wakapata shida, wakahangaika siku 4 kwa sababu ya mgomo ambao haungefaa, haikustahili.
Na zaidi ya lita 300 za pombe haramu zimenaswa.